Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho Juma Lokole, huyu ni shabiki ndakindaki kutoka katika record label ya WCB Wasafi au ni shabiki ndakindaki wa Diamond Platnumz. Leo bwana ameamua kumvaa Harmonize na kumvaa huku manake sasa ni kumtupia madongo, kumtupia visa fulani, yani kumtafuta mtu maneno, unajua zile unajua mtu unaweza ukatafuta maneno na mtu wewe umekaa kimya, lakini kuna mtu anakuchokonoa ili uweze kuongea kitu.
Yeah.
Na tunafahamu kabisa kwamba juzi hapa Harmonize aliweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Mpaka Kesho, ngoma fulani hivi ambayo ni amazing, tulikuletea uchambuzi wake.
Yeah.
Nadhani kwa wale wanafamilia 2gether mtakuwa mlitupata kwa usahihi zaidi kuhusiana na historia ya video, historia ya wimbo na kila kitu. So huu wimbo kidogo unaenda slow. Speed yake inaonekana ni ya kawaida.
Speed yake ni kwa sababu kama anavyosema Harmonize kwamba siku hizi tunapimwa kwa YouTube, kwamba usipofikisha idadi fulani ya views kwa muda fulani unaonekana wimbo wako sio bora.
Unaona? Maneno ya Harmonize hayo.
Maneno ya Harmonize yeye mwenyewe anasema kwamba siku hizi bado tunapimwa kwa YouTube, kwamba kwa muda fulani wimbo wako usipofikisha views kadhaa unaonekana ule wimbo hujapendwa na hujapokelewa vizuri.
Kwa YouTube. Yeah, laonekana wimbo ni mbaya. Sasa Harmonize baada ya kutoa huu wimbo na ndani ya siku 3, kwa sababu leo ndo amekamilisha 1 million.
Yeah.
Lakini ilikuwa pale inaonyesha kwamba 3 days bado haujafikisha 1 million.
Yeah.
Sasa huyu Juma Lokole bwana saka mvaa mtoto wa watu, mtoto wa Kimakonde.
Kwa sababu nasema unajua yupo namba 1 on trending sasa hivi kwa kuingia pale kwenye tab ya YouTube yupo namba 1.
Yeah. Sasa huyu hapa hivi Juma Lokole baada ya kumvaa Harmonize akaposti ule wimbo na kuandika kwamba nyimbo ina siku 3. Sasa views 1 milioni bado. Kwamba wimbo una siku 3 sasa views 1 milioni bado.
Bado.
Sasa ukiangalia hili ni dongo kubwa sana.
Kweli.
Akaendelea akaweka vimoji fulani vya kucheka na kuendelea kwa kusema kwamba WCB ni raha sana. Ingekuwa tayari una 1 milioni moja yako umetulia ndani ya masaa 24 tu.
Kwa sababu ndio nyimbo zao zilizo nyingi.
Kwamba WCB bwana, mtu yoyote ukitoa wimbo au kipindi kile ambapo Harmonize yuko katika record label ya WCB, ndani ya masaa 24 tu tayari alikuwa na 1 million.
Yupo WCB.
Lakini sasa hivi ngoma ina siku 3 lakini views 1 milioni bado. Sasa haya ni maneno ya Juma Lokole, akaendelea kwa kumalizia kwamba Team WCB woye, piga kelele kwa Diamond Platnumz wake wewe na WCB nzima.
Piga kelele na WCB nzima.
Sasa baada ya kusema hivyo, kwa sababu yeye ni kama vile tu msemaji, alafu wale mashabiki anawaachia maoni watoe ya kwamba nyie mnasemaje jamani kwamba WCB si raha kwa sababu Harmonize alikuwa anakaa kule ndani ya masaa 24 1 million tayari.
Yeah. Wanatoa na wenyewe maneno yao. Ameshapiga milioni yake ametulia.
Lakini sasa hivi 3 days no 1 million.
Okay.
Unaona sasa huyu Juma Lokole bwana baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba mwanamke mwenye umbo zuri anafaa kwa matumizi ya usiku mmoja tu, lakini mwanamke mwenye akili nzuri anafaa kwa matumizi ya maisha yako yote.
Dongo fulani hivi wanaoelewa ni wachache sana, kwa sababu unajua kwamba mwanamke mwenye umbo zuri anafaa kwa matumizi ya siku moja, lakini mwanamke mwenye akili, kuna watu ambao wanapenda vitu kwa sababu ya jinsi kilivyo, yani video labda kama ilivyo, labda video ni kali. Yani hapo alikuwa anaonyesha, anaongelea mambo ya video na muziki kwa ujumla, kwamba labda muziki fulani au video imekuwa ina muonekano ni kali sana video, kwa maana watu wakaishadadia sana, lakini ile ambayo inakuja video inakuja nyingine sio kali, lakini wimbo wake una ujumbe mzuri, unaona, ikabaki yani ikawa ni ya kusikilizwa siku zote na ikapendwa na watu, umeona, yani ikapendwa japokuwa sio hivyo hawajaishadadia kivile watu, au mimi nimeelewa vibaya?
Alafu Ya binafsi huyu jamaa mimi naweza nikakuunga mkono kwamba anamaanisha kwamba unajua hata mwanamke akipita akawa na tako kubwa, makalio makubwa, anatikisa,
Watu wanamtamani pale pale
kila mmoja lazima ageuke kichwa chake yake, vipi vipi bwana vipi, lakini akili kichwani hana, lakini ana makalio makubwa, huyo anafaa kwa siku moja.
kuangalia vipi. Hana makubwa.
Akienda kwenye upande wa mziki ni kwamba kwa vile labda wimbo unatoka katika record label ya WCB Wasafi, Na WCB Wasafi ni kitu fulani ambacho kinavutia.
Umeshajibrand.
Umeshajibrand, watu wengi wanakifahamu. Kwa wakiona tu wanasema pap.
Wasafi wametoa kitu. Wanakishadadia.
Wanakishadadia. Yaani maana yake ni sawa sana kwamba kwa mfano ni mfano kwamba labda aje labda nani, labda aje nani nani huyo Sanchoki au aje Posh Queen. Pop, si ndivyo? Na labda aje Wema Sepetu. Wema Sepetu tunamuona kaumbo kake kale, kamisi.
Shakuwa kimisi.
Watu wanaweza kumshadadia Posh Queen kwa sababu kuna watu wanapenda maumbo ya mashape, lakini pia kuna watu ambao watapenda labda modo kwa sababu nanili.
Mambo ya mashape nini.
Kwao wanasema mwanamke ambaye ana akili siku zote atakuwa ni kwamba unaweza ukashadadia mwanamke kwa sababu ya makalio yake, lakini ukalala naye siku moja tu akawa amesha kupita hivi.
Akapita.
Lakini kuna mwingine ambaye kidogo yeye muonekano wake ni mbaya, lakini ana akili kwa ndani.
Ana akili za maisha na kujenga wewe.
Manake wimbo unaweza ukawa umetoka katika record label mbovu ya Harmonize na nini, haina jina kubwa. Si mbovu lakini haina jina kubwa kama ambavyo alivyo WCB.
WCB.
Yeye kuona wa kitu gani huyo sijui, lakini kumbe ndani yake ni ujumbe fulani hivi ambao unaishi milele.
Ana ujumbe mzuri kila kitu, maneno ya busara.
Yeah. So huyu hapa anasema kwamba jamani ni ujumbe mzuri. Kwamba ujumbe wako ni mzuri lakini sio kwa kichwa cha Juma. Kibovu anajua mafumbo ya umbea tu.
Kwamba alivyoandika yale maneno ni mazuri, lakini aliandikiwa sasa.
Ni mazuri lakini sasa Juma Lokole hawezi kuelewa chochote.
Lazima atranslate, apeleke kwa wataalamu wa lugha, apeleke kule nani Baraza la Kiswahili Tanzania. Yaani wamueleweshe kwamba anamaanisha kitu fulani.
Kweli. Kuna mmoja anasema kwamba unafiki sio mzuri jamani. Yani mbona yeye hana time na nyie jamani? Kwamba Harmonize bwana mbona hana time na watu wa WCB Wasafi.
Na watu wa WCB.
Kuna mmoja anasema kwamba kundi la watu kibao mnashindana na mtu mmoja, ila wewe Juma umezidi leo. Da. Kuna mmoja anasema kwamba unajua hawa WCB kweli wapo wengi.
Alafu unajua sio W, unajua tukisema WCB ndio kwamba tunawakosea. Anayeongea sana maneno waga ni Juma Lokole.
Si WCB yule?
Yaani angekuwa anasimama Rayvanny anaongea, anamwongea nani ya Harmonize, na Juma Lokole naye anakuja anakazia, Mbosso anakazia. Yaani wote ngao kama vile wanamshadidia, wanampondea mshikaji. Lakini kila siku tunamuona Juma Lokole. Huyu ni shabiki kama yani kama mimi niamue kuwa shabiki wa, niamue labda ni shabiki hata wa RC. Niona wasanii wengine wa kike wote nawapondea. Unaona? Kwa Juma Lokole japokuwa na yuko pale lakini ni shabiki wa WCB, unaona? Ni shabiki tu wa wasanii wa pale, unaona? Na sio kama ni wote anawashabikia kivile. Lakini hasa kabisa ni Diamond. Umeona? Ndio maana hata hii video ukiangalia Harmonize kavaa zile, kavua shati afu kajifunga, kavaa si kinini kile kichwani lile, ile si ni pambo pambo ile kichwani. Kwa watu wengine wanasema yani huyu jamaa kakopi aishi, kakopi tena kwenye ile ngoma ya Diamond ile mdogo mdogo ile. Unaona? Kwa hiyo wanaendelea kumcriticize kwa jamaa kwamba ana yani vitu vyake ni vya kukopi, anafanyeje nini vitu kama vile. Lakini Harmonize anafanya best, anafanya kitu kilicho bora na ni kizuri, lakini Juma Lokole kwa sababu ya ushabiki ndio maana akawa anaendelea kila siku kumsema jamaa.
Unaona, kuna mwingine anasema kwamba tabu ya nini jamani? Mbona anajamba yeye, wewe ndo unapepesuka. Vipi babu? Kuna mwingine anasema kwamba haina shida, Harmonize ni wa juu tu hata kama mseme vipi. Kuna anasema kwamba mnapenda chokochoko sana wanaume kama mabinti bwana. Kuna anasema kwamba Amaboko ina siku ngapi na ina views wangapi? Kuna anasema kwamba anawatesa sana huyu jamaa, anawatesa sana huyu kijana, lazima mfuate tu ili mjue alipo, ili mlale. Kuna anasema kwamba hauna akili wewe, mbona bwana, yani anasema kwamba mbona unaona yule tu kwenu, kwani mko sawa wote? Kuna anasema kwamba mjinga kweli wewe, yani bongo bwana, mtaishia kushindana tu 1 million views, 1 million views hapa hapa Tanzania, lakini hamwezi mkavuka popote. Kwamba unajua bwana, sasa hivi kama Harmonize alivyosema kwamba muziki umebaki YouTube, lakini hawaangalii kuvuka boda.
Alafu yani ile kuvuka boda. Alafu ile 1 million ndio imeshakuwa vile ndio kama wimbo wako unapendwa sana. 1 million tu mtu analizika.
Bas.
Yaani afuati tena mambo mengine yani. Yaani 1 million kwa sababu hata tupiaga hizi updates za kwamba si wimbo wangu umefikisha kama Nandy si wimbo wako unakaribia milioni 3. Kama sio milioni 3 ushafikisha, si unasema.
Lakini tuijuzaga kwenye 1 million.
Lakini 1 million tu akakausha. Unaona? Kwa hiyo 1 million wakawa wanaigombania sana. Hii 1 million, 1 million ndio maana hata Juma Lokole anasema siku 3 hujafikisha 1 million. Unaona, lakini ungekuwa WCB ungekuwa umeshafikisha. Lakini kwa taifa asili tulionao ni kwamba wimbo umeshafikisha 1 million.
1 million.
Kwa hiyo japokuwa
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.